Hivi unafikiria kuwa ni jambo jepesi jepesi tu, rahisi rahisi tu eh? Kwani hatuwezi kufanya kitu kingine chochote? Yaani kama kumteka, tukampa adhabu ndo tuue? Eh. Ah, hapana.
Shuka kwenye gari yangu na uondoke.
Ah. Sasa narudije nyumbani? Eh?
Hebu teremka bwana.
Mariam, unanipenda unipendi?
Nisikilize Tarik. Siwezi kufanya hicho unachotaka nikifanye. Unataka nifanye alafu mimi mwisho wangu ni?
Kwani unashindwa kunielewa wapi Mariam? Unashindwa kunielewa wapi? Maisha ni popote pale. Na pesa ulizokuwa nazo wewe sio nyingi, ni milioni 20 tu. Tukihama na kwenda mbali tunakwenda kuanzisha maisha yetu mpenzi wangu. Kwani unashindwa kunielewa? Wewe yule ni ndugu yako yule. Yule si hakuna ndugu naye aina yoyote yule.
Oh wow. Nimegundua wewe sio mwanaume niliokuwa nakuhitaji. Yaani badala ya kukaa na kunishauri vitu vya maana, unanishauri vitu vya kijinga wewe. Ehe. Unataka mimi nikaishije baada ya dhambi hii? Hivi umekaa kabisa na kufikiria wewe? Na kuja kuniambia mimi vitu vya ajabu? Ha?
Hebu nisikilize Mariam. Sawa, nisikilize. Naomba nisikilize.
Hebu niache. Toka ndani kwangu.
Unamaanisha nini kuniambia nitoke nje?
Nisikize nikwambie. Sikutaki, sikupendi na hapa ndani kwangu usikanyage tena. Si unanielewa? Yaani na wewe ulivyokuwa na tamaa wewe. Unaweza ukatamani kitu chochote humu ndani kwangu na ukachukua ukaenda kuuza wewe. Nimekwambia toka ndani kwangu Tariki.
Ah, hamna. Mimi siwezi kufanya hivyo Mariam bwana.
Toka nje.
Hamna, mimi nilikuwa nakutania tu yaishe.
Tariki, nimekwambia toka nje. Unielewe?
Mariam. Mariam, nilikuwa nakutania mpenzi wangu, nilikuwa nakutania bwana.
Get out.
Mariam.
Toka. Ndazimu. Sio kweli mwanangu. Hivi kabisa mtu na akili zake eti hela tufanye nini? Nyo. Na usirudi tena humu ndani wewe.
Dawa hii ya Hulwa ni mjumuiko wa mimea tiba asili yenye nguvu kuondoa maradhi katika mfumo wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Mjumuiko huu wa mimea tiba asili huongeza hamu na ladha katika chakula cha usiku, huimarisha misuli kwa wanaojichua, hutibu bawasiri sugu, ngiri aina zote, PID sugu na UTI sugu. Hulwa ni maalum katika kurekebisha mfumo wa homoni ya estrogen kwa mwanamke na testosterone kwa mwanaume. Dawa hii imefanyiwa uchunguzi na kusajiliwa na Wizara ya Afya kwa namba ya usajili TZ17TM00109. Kwa mawasiliano, wasiliana na Jamaatul Ihsan kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0773944195. Dar es Salaam tunapatikana kwa Azizi Ali. Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo. Arusha tunapatikana Ngarenaro. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Shikamoo. Baba, habari yenu? Sogea. Sogea. Fizo, nataka nikwambie kitu kimoja. Chochote ninachotaka kukufanyia wewe na kufanyia. Hata nikitaka kukubaka na kubaka.
Wewe si unampenda Asha wewe?
Ndio mzee, mimi nampenda Asha.
Sasa relax, uwe huru, unanielewa? Asha nitakupa, ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani tena mzee?
Nataka uniletee kucha ya mkono wa kushoto kutoka kwa Asha, na ukifanya hilo Asha umempata. Nadhani umenielewa.
MTUKATI, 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 mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa mtu kati njia panda ya wajinga.
Karibu.
Asante. Habari za jioni.
Njema tusijuza kwako.
Safi. Samahani, sijui Boka nimemkuta
Kiukweli Boka hapa wamehama. Na wana miezi miwili sasa. Hawaja kanyaga hapa.
na atakuwa labda amehamia mbali kidogo na hapa.
Kwani kuna shida?
Hapana, hakuna shida. Samahani, unaweza kunielekeza alipohamia kwa sasa?
Kaka, mimi sifahamu chochote. Toka walivyoondoka hapa, hakuna mke wala mume aliyokuja kunichukua nikapajue kwao. Kwa sijui wamehamia wapi.
Sawa, asante.
Lakini unaweza ukaniambia mimi. Sasa uniambie tu. Jamani.
Mzigo wetu hapa. Unaweza kuukagua, nadhani utakuwa sahihi. Nadhani uko sawa.
Ndio. Asante sana. Mzigo umefika sehemu salama. Lakini pia anti ameniachia maagizo. Amesema hakutakuwa na biashara yoyote mpaka yeye atakapokuwa amerudi.
Mbona mimi hakuniambia kabla?
Sasa kuhusu taarifa sijajua kwa kweli. Mimi maagizo aliniachia ni hayo tu.
Sawa, hamna shida. Ninaulizia kuhusu posho yangu ya malipo, sijui atakuwa amekuachia.
Kuhusu swala la posho, hilo kwa kweli siwezi kuliongelea. Labda pengine tufanye mawasiliano naye ili kujua. Kwa hilo hapana, silifahamu.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, asante, nashukuru. Unakunywa nini?
Niko sawa tu, asante. Mimi naenda.
Haya, karibu tena. Haya.
Asha, unapenda viazi?
Kwani wewe usipende?
Mimi nakula tu kwa ajili yako.
Una lolote?
Asha, baba yako alinifuata.
Anataka nini tena?
Baba yako amenituma kucha kwa mkono wa kushoto. Ameniambia nikimpelekea ataniozesha wewe bure.
Hivi mzee ana shetani gani? Na sasa huo ukucha wangu mimi wa nini?
Baba yako ana nia nzuri na wewe. Hawazi kama wewe ni mtoto wake. Anawaza upumbavu tu muda wote.
Fizo, mimi sirudi tena nyumbani. Na sitaki tena mahusiano na yule mzee.
Bahlam, unajua hili jambo ni zito mno.
Kwa hiyo utashirikiana na mimi ama hutoshirikiana na mimi?
Bahlam, kuua. Eh? Hivi unafikiria kuua ni jambo jepesi jepesi tu, rahisi rahisi tu? Eh? Kwani hatuwezi kufanya kitu kingine chochote? Yaani kama kumteka, tukampa adhabu, ndo tuue.
Ah, hapana.
Shuka kwenye gari yangu na uondoke.
Ah, sasa narudije nyumbani? Eh?
Hebu teremka bwana.
Kumbe uko serious?
Nimewekwa mtu kati panda wajinga.
Mwanangu, ina maana umechoka?
Sio kuchoka tu mama, na maumivu pia siyataki.
Acha ujinga Semeni. Yaani umeshindwa kabisa kupambania penzi lako kwa Boka.
Nimeshindwa. Maana kila ninavyojitahidi kutengeneza ndio naharibu kwangu, natengeneza kwa wengine.
Sawa. Ila huenda Boka sio riziki yako. Mimi nakutakia kila laheri huko unakoenda.
Ni kweli mama unachosema, ila naomba unisamehe pale ambapo nilikukosea.
Tuseme wale pale wazungumza nini?
Usijali mwanangu, ila nakuomba uwe makini huko unakoenda.
Asante. Vipi? Najua jinsi gani ambavyo mimba changa inasumbua sana, lakini jaribu kujikaza, usiendekeze mwili. Fanya hata mazoezi kidogo basi.
Usijali. Tazingatia.
Unaendeleaje?
Salama. Niko sawa.
Mimi kaona nije mara moja kwa sababu nakumbuka unaniambia una hamu na samaki mbichi umnywe supu.
Yuko wapi samaki? Asante. Unajali sana mpambanaji wetu.
Unanitazama sana.
Sauti yako tamu kama wimbo wa malaika, kila neno lako linanifanya
Unaona nini ukinitazama?
Naona mapenzi ya kweli yatokayo ndani ya ufungu wa moyo wako.
nizame katika bahari ya mapenzi yako, siwezi kuogelea nje.
Kiukweli umekuwa mwanamke mkweli sana kwangu.
Nimejaribu kusahau, lakini moyo unakataa.
Usijali. Mimi najivunia sana wewe Mbuka.
Kila nikipumua, jina lako ndilo
Kweli.
Sana.
natamka. Penzi we, usiniache, maana dunia yangu ni wewe tu.
Huyu anakupenda zaidi.
Penzi lako linanifanya niwe hai, nikiamka asubuhi nataka nikusikie.
Na atakapokuja basi unatakiwa kuwepo. Hivyo tunamsubiri wote.
Ni kweli.
Penzi lako ni dawa ya maumivu yangu, nakiri,
Tena msubiri kwa hamu sana.
Basi hakikisha uko barabarani unakuwa makini.
nakiri, bila wewe mimi si kitu.
Endesha kwa uangalifu, hakikisha unarudi nyumbani salama.
Nitafanya hivyo siku zote. Kabisa.
Wengine wanasema nimechanganyikiwa, lakini hawajui ladha ya mapenzi yako.
Haya, nashukuru.
Unanipa furaha, unanipa amani, niwe nawe leo, kesho hadi milele.
Asante pia kwa kujali.
Usijali.
Umenifanya niamini tena kwamba mapenzi ya kweli yapo.
Mimi nilikuja mara moja tu kukuona. Acha nikaendelee na kazi zangu.
Ukinigusa ninatetemeka kama baridi ya usiku wa moshi. Penzi lako linanifanya niwe hai, nikiamka asubuhi nataka nikusikie. Penzi lako ni dawa ya maumivu yangu, nakiri, nakiri, bila wewe mimi si kitu. Mpenzi wangu, penzi lako tamu kama asali, nikikosa sauti yako moyo wangu unalia. Penzi lako, oh penzi lako ni pumzi.
Dabona, mbona unaonekana haupo sawa? Una tatizo gani?
Hamna tatizo, mbona mimi niko sawa tu.
Dabona, mimi nakujua ukiwa sawa au haupo sawa. Kwa hiyo naomba tu uniambie, usinifiche kitu chochote.
Hadija, hivi umeshafanya homework yako?
Kitambo sana tu Dabona.
Sasa nisikilize. Naomba uendelee na mambo yanayokuhusu. Mambo ambayo yanalingana na umri wako. Achana na vitu vya watu wazima we mtoto. Sijui unanielewa?
Sawa Dabona, ila si unajua wahenga alivyosema, mficha maradhi kifo muumbua.
We mtoto, naomba utoke nje. Toka haraka kabla sijakuzaba. Sina kina kikubwa hivi.
Hauoni kama unasababisha athari kwangu?
Hivi unadhani haya maumivu nitayabeba peke yangu? Umeamua kwenda kuanzisha maisha yako. Ingalikuwa mimi sijakuambia kwamba nimekuacha. Unajua mimi nimepanga nini juu yako?
Usipoteze nguvu kubwa sana. Hakuna kitu unaweza kubadilisha kwa sasa. Hata mimi hapa siwezi kutoka nikamwacha huyu mwanaume. I'm very sorry.
Kelele! Unaongea nini wewe?
Wandema,
Abe,
kwema humo ndani?
tupo sawa, usijali.
Hivi unajua nazungumza kuhusu nini hapa? Nazungumza kuhusu mapenzi. Hapa kwenye moyo hapa. Hivyo chunga ndimi zako hizo.
Ni vyema ukaenda. Kwa sababu mimi Wandema sina chochote cha kukueleza tofauti na maelezo niliyokupa awali. Kwa ni bora tu kaenda.
Okay, sawa. Siona chochote cha kuniambia. Sawa, fresh.
Baila. Boka hatakiwi kudhurika kwa namna yoyote ile. Na kama akipatwa na chochote, basi mtuhumiwa wangu namba moja ni wewe.
Nuru imepotea, mbele sioni. Nani wa kunitetea, niko shimoni. Sauti ninazozisikia si zamani. Dunia imenibebesha mzigo kichwani. Binadamu wazuri wote wamenikimbia. Nimebaki na kivuli cha shindwa nisaidia. Mtukati, Mtukati,